Mpenzi wako atakuota na atarudi haraka sana. Kwa wewe ambaye una mpenzi ama mchumba ama mume, unaona mapenzi yamepungua, upendo umepungua, majibu yamekuwa hayaeleweki, basi utatakiwa ufanye kitu kifuatavyo. Utatakiwa uwe na kijiti cha mdarasini. Utatakiwa uwe na marker pen, permanent mark nyekundu, marker pen. Ziko stationery zinauzwa nyekundu. Utatakiwa uwe na toilet paper, karatasi ya chooni. Hizi toilet paper inaonyesha majibu haraka sana. Halafu utatakiwa katika hii toilet paper andika majina matatu ya either mchumba wako, boyfriend wako ama girlfriend wako ama mme wako ama mke wako ambaye unaona upendo umepungua, hakuheshimu, hakufikiri tena, hakujali, unatuma message leo inajibiwa kesho. Basi tumia remedy hii, inafanya kazi haraka sana. Utachukua hii toilet paper, andika majina yake matatu. Kwa mfano kama huyu anaitwa Tony Eli Saidi. Kwa mfano huyu ni mpenzi wangu, labda anaitwa Tony Eli Saidi. Sasa andika jina la mpenzi wako wewe. Halafu utachukua hili jina, paka mate yako, mate salva. Unatema kwenye mkono, paka juu ya jina. Halafu chukua kijiti cha mdarasini, weka juu ya jina ulipopaka mate, juu ya hii toilet paper, karatasi ya chooni. Halafu utamuita mara 7. Tony Eli Saidi, Tony Eli Saidi, Tony Eli Saidi mara 7. Mimi mpenzi wako Lois, nataka kuanzia leo uniote, unifikirie mimi, usifikirie mwanamke mwingine yoyote, niwaze mimi tu, awe ni mchumba awe ni mme. Ongea kama dakika 5 hivi. Halafu baadaye ikunje karatasi hii kukuelekea wewe. Kuanzia leo Tony Eli Saidi utakuwa wa kwangu. Ikunje kukuelekea wewe. Kukuelekea wewe. Ikiwezekana chukua hata na karababendi au kananika kamba fulani funga. Utakuwa unailalia chini ya mto wako. Kila siku unamuita mara 7 unalala. Kila siku jioni ukitaka kulala usiku. Utafanya hili zoezi mpaka atakapokuja. Ndani ya siku 30 lazima huyu mtu arudi. Hata kama alikuwa ni mume wako, unaona ndani ya mwelewani, upendo umepungua, kila mtu anapita hivi, kila mtu amuelewani, tumia hii remedy. Ndani ya siku 30 utanipa majibu mazuri sana. Kwa hiyo, hiyo ndio nguvu ya kutumia mdarasini, toilet paper pamoja na mate yako, mate. Kumbuka tumepaka mate pale ili mpenzi wako akuwaze, akufikirie, yani asifikirie kitu kingine chochote. Hii inafanya kazi kwa 100%. Ina nguvu sana hii. Sasa nikukumbusha pia kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 kutakuwa na grupu ya WhatsApp watu wanaotaka kujifunza magonjwa sugu, magonjwa magumu. Nafundisha kwa siku 30 tu, na utajifunza magonjwa yafuatayo. Utajifunza jinsi ya kutibu vidonda vya tumbo, ulcers, kwa muda wa wiki 2. Dalili zake ni tumbo kuuma kama linawaka moto, kiungulia, wakati mwingine kichefuchefu, kichelewa kula na kubagua baadhi ya vyakula. Utajifunza kutibu fibroids, uvimbe wa kizazi kwenye mfuko wa kizazi wa mwanamke. Dalili kubwa za fibroids ni kupata hedhi zaidi ya mara 2 kwa mwezi. Ukibeba ujauzito baada ya miezi 3 4, mimba inaporomoka, inaharibika. Wakati mwingine ni ugumba, haushiki mimba kabisa. Alafu na unapokuwa katika hedhi damu inatoka nyingi sana. Hizo ni baadhi ya dalili za uvimbe kwenye mfuko wa kizazi ikiambatana na maumivu makali sana. Kansa ya kizazi hatua ya kwanza na ya pili utajifunza kutibu kwa muda wa wiki 4. Halafu utajifunza kutibu ugonjwa wa tezi dume hatua ya kwanza na ya pili, prostate cancer kwa wanaume wazee. Utajifunza kutibu hernia, mshipa wa ngiri kwa wanaume pamoja na appendix kwa muda wa wiki 4. Utajifunza kutibu kushusha pressure, kushusha sukari kwa muda wa mwezi mmoja, inashuka inakaa normal hata kama ilikuwa iko juu kiasi gani. Dalili za pressure inapokuwa iko juu sana ni mwili kuishiwa nguvu, kifua kinabana, kichwa kuuma katikati ya utosi, kizunguzungu, kiuno kuuma na miguu kuwaka moto, na moyo unapokuwa umepanuka kwa sababu ya pressure, mwili wote unawaka moto. Unakuwa unasikia mwili wote unawaka moto. Utajifunza kutibu pia moyo mpana uliosababishwa na pressure kwa muda wa miezi 2. Utajifunza kutibu kushusha sukari. Mgonjwa wa kisukari kama hajaanza dawa zote anapona kwa 100%. Kama alishaianza tunaishusha ndani ya mwezi mmoja inakaa 4.5 normal. Na haitamsumbua, macho yatakaa kawaida, mavidonda yale ya miguuni yote yatakauka.
Utajifunza kutibu nguvu za kiume. Nguvu za kiume zinasababishwa na vitu vingi sana. Katika grupu nitaelezea na utakuwa huru kuuliza swali lolote. Utajifunza kutibu macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu. Vinyama vinavyoota hapa karibu na jicho jeupe kuelekea jeusi, allergy ya macho, macho yanayowasha, matatizo yote ya macho. Utajifunza kutibu meno, magonjwa ya kinywa na meno. Utajifunza kutibu pneumonia na pumu, asthma. Dalili yake kubwa ni kifua kinabana, halafu unakuwa na hema kama filimbi. Fyu, fyu, asthma, pumu. Unaitibu kwa wiki 3, utajifunza katika grupu. Utajifunza dawa za kushusha uzito. Mtu ambaye hapendi kuwa mnene, dawa inapunguza kilo 5 kila baada ya siku 10 bila kuharisha. Yenyewe utakuwa unakojoa tu. Utajifunza kutibu magonjwa ya mifupa, uric acid ikiwa juu, magoti, mgongo na maungio kwa wiki 3 mpaka 6. Utajifunza kutibu magonjwa sugu mbalimbali, lakini pia utajifunza dawa za mvuto wa biashara. Utajifunza pia wewe mwenyewe kutengeneza dawa, utakuwa unatengeneza mwenyewe, nafundisha kabisa kila kitu, na utalipia kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu 2024. Kwa hiyo jiunge mapema, utalipia, kuna gharama za kujifunza. Na pia kwa mtu ambaye unamfahamu anaumwa magonjwa haya, ama kama anaumwa magonjwa haya, basi nipigie hapa. Nimeongea machache, lakini tutajifunza magonjwa mengi sana. Mengine wanaona kama ni madogo madogo, ndio maana wasiyafundishi sana hapa. Kwa hiyo unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo ulioko nje ya nchi, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Remedy sijui nguvu za universe hizi wanafundisha bure tu hapa YouTube, lakini magonjwa sugu, magonjwa makubwa haya utalipia katika grupu ya WhatsApp. Tunaanza tarehe 1 mwezi wa 6, na toka tukifundisha mwezi wa 6 tunapumzika mwezi mmoja, tunafundisha tena mwezi unaofuata hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa wewe ambaye huwezi kuja huko nchi ya Uganda, Tanzania hapa, Kenya, Rwanda, Burundi, nchi za Ulaya, South Africa, napokea simu nyingi kila nchi, nchi za falme za Kiarabu tunafundisha kwa njia ya WhatsApp. Kama unapenda kusaidia jamii yako huko uliko. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Usahau kulike, share na kusubscribe. Naitwa Tabibu Lois. Karibu sana kwa kipindi kingine. Kwa heri.